Karibuni tena katika tafakuri yetu ya Rozari, sala ya tafakari, na hii ni siku ya 30 katika mwezi wa 10 ambao kwetu sisi ni mwezi wa Rozari. Ujumbe wetu wa leo unasema, tena mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sasa je, Yesu alimaanisha nini alipoyasema maneno haya? Yaani, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Tumeanza na swali hili kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiusikia na hata kuutumia sana ujumbe huu wa Yesu kama tunavyosoma katika Yohana 8 mstari ule wa 32. Lakini wengi hawautumii kama Yesu alivyomaanisha, kama tutakavyoona katika tafakuri hii. Watu wengi wamejitahidi kuufafanua ujumbe huu, hasa wanafalsafa ambao wanajaribu kuelezea maana kamili ya neno kweli. Kwa ujumla, watu wanadhani Yesu alimaanisha ukombozi kutoka katika uongo au hatia. Ndiyo maana utasikia mtu akimwambia mtu mwingine, sema ukweli nao ukuweke huru. Lakini Yesu hakuwa na maana hii. Hata Pilato alichanganywa na Yesu pale Yesu alipomwambia ya kuwa yeye, yaani Yesu, amekuja ulimwenguni ili aishuhudie kweli. Yohana 18 mstari wa 37. Pilato alionekana kumshangaa Yesu, maana alimwambia, kweli ni nini? Yohana 18 mstari ule wa 38. Lakini Pilato hakusubiri jibu, yani hakumsubiri Yesu amjibu alipomuuliza kweli ni nini? Maana Biblia inasema alipomaliza kusema neno hilo aliwaendea Wayahudi, yaani aliondoka pale alipokuwa akimhoji Yesu. Sasa Yesu amekuwa akizungumza au akinena sana kuhusu kweli. Kwa mfano, anaeleza aina ya watu ambao Mungu anawatafuta ili wamwabudu kama tunavyosoma hivi katika Yohana. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Yohana 4 mstari wa 23. Vile vile tunaona Yesu aliposali kuwaombea wanafunzi wake alisema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17 mstari wa 17. Nirudie tena, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa basi, ikiwa kama neno la Mungu ndiyo kweli, neno la Mungu ndiyo lipi? Biblia inatufahamisha wazi hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hii tunaipata katika Yohana 1 mstari wa kwanza. Sasa ukisoma pia mstari ule wa 14 unasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kumbe basi Yesu ndiye neno ambaye pia ni kweli.
Ndiyo maana katika Yohana 14 mstari wa 6 Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Vile vile katika Yohana 8 mstari wa 36 Yesu anasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yohana 8 mstari wa 36. Hapa Yesu alimaanisha yeye aliye kweli akituweka huru tutakuwa huru kweli kweli. Kumbe basi tukimjua Yesu, yeye aliye kweli, atatuweka huru, na akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Ndipo sasa utaona umuhimu wa sala ya Rozari, ambayo ni sala ya tafakari juu ya maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo tangu kupashwa habari, mateso na kifo, kufufuka na kupaa mbinguni. Tunapomtafakari Yesu katika sala ya Rozari, tunamjua au tunamtambua zaidi. Tunapomtambua, tunaigundua siri ya ukombozi wetu ambayo inatuweka huru na vifungo vya uovu. Basi tusali Rozari daima. Tumsifu Yesu Kristo.